Watangazaji wa Inooro FM wakiongozwa na Wambui wa Githongo walijumuika pamoja na mashujaa 1000 katika boma la shujaa Dedan Kimathi, eneo la Njambini, kumuombea mkewe Mukami Kimathi ambaye amelazwa katika hospitali moja jijini Nairobi. Wazee waliofika hapa wakiendesha sherehe ya kufanya matambiko ya kuondoa uovu katika boma la ajuza huyo.
Taũni nĩ twaita thakame, nĩ twathambia na ũkĩ wa njũkĩ.
Damu ya ng'ombe wawili na mbuzi waliochinjwa ikimwagwa kando ya ua la boma hili kama ishara ya nia njema katika boma hili.
Atucokerere na no tũriugaga ũũ thai thathaiya Ngai thai.
Wakichukua muda wao kukumbusha serikali ahadi walizowapa na kutaka usaidizi.
Serikali imejaribu kutupatia maji kama kitu cha kufurahisha mtu, lakini hii bibi yangu hawezi kula, mtoto wangu hawezi kula, mimi siwezi kula wala siwezi kunywa.
Tupatie shamba, eh? Atupatie kitu ingine ya kukula.
So daktari amesema mama hawezi kukuja kuishi kwa hii nyumba yake tena. Hapa Kinangop hawezi kuja tena, labda akuje tu kutembea kwa siku moja na arudi Nairobi.
Kwa upande wake, Wambui wa Githongo alielezea nia ya stesheni ya Inooro kumtembelea Mama Mukami na kupata muda wa kutangamana na mashujaa wa Mau Mau.
They have their story to tell. And I thought giving them a 3-hour show, they can tell their story, they can sing their songs and pray like they used to pray.
Hafla hiyo pia ilitumiwa kuadhimisha miaka 13 tangu kuanzishwa kwa stesheni ya redio ya Inooro FM. Gatete Njoroge, Citizen Nipashe.